USD tunaanzia tu time frame kubwa. Hizi pia ambazo huwa sizi trade mara nyingi jamani, napenda kuanzia time ni kukuza akaunti kwa haraka. Hapana, huwa sifanyi. Sifanyi hiyo, huwa sifanyi hiyo nani. Hilo unaweza kufanya tu kama unajua kuflip vizuri, unaendelea na flipping. Sio mbaya. Sio mbaya kuflip. Kama unaweza ikawa ni best kwako, it's okay. Kikubwa unatengeneza hela, si ndio? Haya, so tukienda kwenye time frame ya mwaka mzima kwenye Euro USD ni kwamba mdogo mdogo portion ya mara ya kwanza kutokea kwenye hii level mpaka hapa soko lilikuwa kwenye uptrend, si ndio? Na mkijaribu kuangalia vizuri mtaona kuna vitu vinakuwa vinajirudia. Unaona? Mtaona kuna vitu vinakuwa vinajirudia. Yaani soko likishakupa iko high, mfano kama hapa likishakupa iko high hapa, si ndio? Probability kubwa likija lika break iko low, even if kutofautiana tuna time frame, hata kama ni time frame kubwa au ndogo. Likija lika break iko low hapa, iko high nini, likisha break high low hapa hivi, tunaona soko linafanyaje? Lina drop. Kwa hiyo hii behavior ya soko inakuwa iko the same kwenye different nini time frame, inakuwa the same. Tofauti ni kwamba hii ni time frame ya mwaka mzima, kwamba itachukua muda mrefu hiki kitu ku happen. Ndio maana naambiaje, structure ni zile zile, change of structure ni zile zile kwenye time frame tofauti. Ubaya tu ni kwamba, utofauti ni kwamba kwenye time frame kubwa ukiona kitu kama hicho kinaashiria reversal, kwamba soko litaanza ku drop kwa muda mrefu zaidi. Kwenye time frame ndogo unaweza kuitumia hii njia as ku take entry kwenye eneo la kusell. Tupo sawa? Kwamba unatumia minor structure ilikuwa kwenye uptrend ika change structure ikakupa downtrend, ndio unaanza kuchukulia entry yako kwenye hilo eneo. Na hiki kitu mnakiona kinajirudia sana. Haya, tunaendelea. So kwenye portion tuliopo kwenye Euro USD tupo kwenye hii portion ya pili huku ambayo ni almost downtrend, si ndio? Lakini kwenye hii downtrend kwenye mwaka mzima tunaona Euro USD imetengeneza equal lowest low kwenye hii position. Sawa? Imetengeneza equal lowest low na pia imetengeneza equal high, maana yake iko kwenye indecision according to one year time frame. Soko lipo kwenye indecision. Tupo sawa? Haija decide litoke kwenye hili eneo. Ndio. Lakini si time frame ya mwaka mzima haiwezi kutufanya maamuzi either to buy au to sell. Tunatakiwa turudi kwenye lower time frame zaidi ili ku take advantage husika kulingana na wewe unafanya style gani ya kutrade. In case kama unafanya day trading, maana yake unatakiwa ukatafutie kwenye daily time frame. So kwa sasa hivi tunaanza kuangalia target ya mwaka. Tukiangalia almost kwenye one year soko lina jaribu kurudi na probability ni case kama litafanikiwa kurudi, maana yake litareach kwenye hiyo position ambayo nimeimark hapo. And then tukienda kwenye 6 months time frame kuangalia undani wa one year, tutaona bado ule uhitaji wa soko kuja chini bado upo, si ndio? Kama sijakosea bado upo. Lakini before kufika hapo, maana yake litakutana na previous support level ambayo ni hii kwenye 6 months. Tukienda kwenye 3 months time frame, ngoja hapa ni nani? Tukienda kwenye 3 months time frame tunachokiona ni kwamba okay, sawa. Kwenye 3 months time frame tunachokiona, it means soko bado lina uhitaji wa kuja chini bado. Kile kile ambacho tumekiona kwenye 6 months, sisi tuna focus na hii position ambayo tupo sasa hivi. Tukienda kwenye monthly, haya. So kwenye monthly time frame soko lipo kwenye ranging kama linavyoonekana, na tutamark ile previous support level ilirudisha price juu ambayo ilikuwa ni hii hapa hivi. Hii hapa. Hiyo tutaimark hiyo point na soko limeng'ang'ana kwenye hiyo level hapo. Na pia limetengeneza equal highs mara kadhaa, si ndio? Hapo above. Kwa hiyo lipo kwenye indecision pia. Tukienda kwenye weekly tutakutana na structure ambayo ni ranging structure. Kwenye weekly time frame tutakutana soko lipo kwenye range na tutaangalia portion tuliopo inafanya nini. Portion tuliopo ni soko lipo kwenye trend ambayo ni downtrend according to this portion. Tutachoenda kuangalia ni kwamba soko lipo kwenye move ipi, je, lipo kwenye impulsive au lipo kwenye retracement, yani lina retrace au lipo kwenye impulsive. Tukiangalia sasa hivi soko lishatupa lowest low ambayo ilikuwa ni hapa, last lowest low ilikuwa ni, ngoja nijaribu kutoa hiki and then jaribu kuliona vizuri sana soko. Kwa hiyo kwa hapa tushapata lowest low ambayo ilikuwa ni hii According to weekly time frame, na soko limetupa high low, ila bado haijawa exactly. Ni kesi kama lita break hapo chini, it means hii probability itakuwa ni high low, kwa sababu soko bado halija break lowest low, so ipo near alikuwa high low kwenye hii position. Kwa hiyo hii move ambayo ipo sasa hivi kwenye Euro USD ni almost kwenda ku break lowest low ya weekly. Sawa, kwenda ku break lowest low ya weekly. Sasa tuangalie kwenye lower time frame hiki kitu tunakionaje kwa undani wake. Twende kwenye daily time frame. Okay. So kwenye daily time frame tunachokiona ni kwamba ile pullback almost huku ilikuwa ni kama trend ambayo ni uptrend, na soko sasa hivi lilikuwa lina last high ambayo ilikuwa ni hii hapa, high high, last high high kwenye daily. Tuconsider hiki portion hiki, hii ilikuwa ni last high high hii hapa. Sawa, na soko sasa hivi linapoenda maana yake ni kwenda ku break high low, nenda ku break high low ambayo ni hii hapa, almost high low hii hapa. Sawa, tuko pamoja. Maana yake soko liki break high low, as day traders we have to focus with selling opportunity kwenye hili eneo. Tuko pamoja. Na target yetu first take profit itakuwa kwenye hii lowest low, high low sorry, kwenye hii hapa high low hapa ndio itakuwa ni first take profit. Second, last take profit itakuwa kwenye hii lowest low hapa. Sio hapo tunaelewana eh? Tupo sawa hadi hapo? Tupo sawa au nimechanganya? Sometimes watu ukiwa unafanya sana analysis kuna vitu unavisahau. Yeah. So ipo hivyo. Na je, ikibounce watu wanaanza kutabiri kitu hakijatokea. Ngoja tuende kwenye 4 hour tuangalie. Maana inatakiwa break hapo kwenye hiyo daily time frame, hiyo zone. High low ya daily time frame. 4 hour ipo aggressive, so kuna probability kubwa market ika close below hapo. Sawa, 4 hour ipo aggressive sana. Sawa. Na high low ya 4 hour ilikuwa ni hii hapa, ambayo ilikuwa ishatoa entry mara ya kwanza, lakini soko tena lika reverse. Kwenye hii point hapa ilikuwa ni high low ya 4 hour kwa kuzingatia, ngoja, kwa kuzingatia hii hapa mnani hii structure, ngoja niwaonyeshe. Unaona hii hapa, hii ilikuwa ni uptrend kwenye 4 hour hii, kutokea hapa hadi hapa. Hii ilikuwa ni uptrend, si ndio? Ilikuwa ni uptrend hii hapa kwenye 4 hour time frame. And then hii ndio ilikuwa ni high high low hapa. Mara ya kwanza hii ilikuwa ni high low. Ngoja niwaonyeshe. Hii ilikuwa ni high low. Soko lika break high low likachukua entry. Hapa lilichukua entry likatengeneza lowest low, lakini unfortunately soko tayari likarudi tena kutengeneza ki uptrend kingine. So sasa hivi tayari imerudi. Hii ni Euro USD. Naona Euro USD. Alafu almost soko limeenda kuchange structure kwenye point hii hapa. Kwenye hiki minor move hiki cha uptrend hii hapa. Hapa. Unaona? Ngoja ni nani hapa. Baada ya kutengeneza iko high hizi hapa na hapa. Sawa. Ukiangalia kabisa hapa soko lilikuwa lishachukua entry kwa sababu lili break high low according to 4 hour. Hii hapa. High low hii. And then entry ikachukuliwa aggressive hapa. Soko limechukua entry aggressive na limedrop sana kwenye 4 hour time frame. Si mnanielewa? Kwa mtu ambaye kidogo alikuwa kwenye hii move, maana yake entry yake alikuwa anaenda kuchukulia hapa. Unaona, na sasa hivi angekuwa kwenye nini? Kwenye hiyo direction ya sell. Tupo sawa? Kwa mtu ambaye alikuwa amewahi. Kwa wewe ambaye umechelewa, high low yako nyingine hii hapa. So subiri market ivunje hapa then uta trade again. Kwa sababu entry ilikuwa ishachukuliwa mara ya kwanza, so mara ya pili huko soko lita break hiyo high low ya zamani. Hapo si tupo sawa hapo, si mnanipata si bado? Unaona, so ipo hivyo. Ngoja tuende kwenye 1 hour tuone. Ngoja tuende kwenye 1 hour.
Kwenye one hour. Haya, one hour isha break high low hii hapa kabisa. Tupo sawa. Hii downtrend cha one hour. Kulikuwa kuna entry tena hapa. Kwa hiyo almost tunaenda tu chini na euro. Wale wengine si niliwapa entry yao, si kwa pia si Ijumaa niliwapa entry si hapa, nimesahau ilikuwa ni ya kushort. I think kama sikosei ilikuwa ni haya mazingira. Haya. Ilikuwa ni haya mazingira kama sikosei, lakini watu ambao tulitrade Ijumaa, kama sikosei ilikuwa sio, ilikuwa haya mazingira. Kwa hiyo basi, kwa watu ambao mnataka kwenda kutrade Euro USD, first wait entry. In case kama ita break hapa, maana yake italitest kidogo. Hadi sehemu gani? Italitest hadi hapa kuchukua entry iende chini. Kwa sababu imesweep mara kadhaa, huwezi kwenda kujilipua tu hapo. Naona na stop loss yake ni kama pips 12. Ukiweka kwenye hii high, kwenye stop loss ukiweka kwenye high ya hii 1 hour candle itakuwa ni kama pips 12 hapo. Ngoja nione pips 12, pips ngapi? 12, mbona nyingi, mbona kama vile ni sehemu ndefu kidogo. Tokea hapa. Yeah, pips 12. 12, 13. Then take profit yako ya kwanza inakuwa hapa. Last take profit unaweza kuendelea na ile trend sasa mwisho wa siku hapa. Second, ambapo ni kama pips 60 kwenye Euro USD, na mnaelewa mziki wa pips 60 kwenye hizi currency pair upoje. Yeah, ni hivyo. Kwa setup hii itakaa namna hiyo. Pair nyingine hizi sometimes hizi pair, currency pair haina uhitaji wa kurudi kwenye lower time frame sana, kwa sababu ni pair ambazo kidogo zina move pips chache sana. Zikitembea movement kubwa, lakini zinakuwa zimetembea pips chache. Hapa soko bado lina consolidate, lipo kwenye indecision. So linaweza kuchukua entry ndio lika decide, maana bado lipo kwenye indecision kama unavyoona hii hapa. Bado lipo kwenye consolidation. Kwa hiyo Jumatatu lita decide, je, linachukua entry above and then liende chini au linaenda chini bila kuchukua entry hiyo. Tupo pamoja jamani. So ipo hivyo. Hizi tunaziacha hivi hivi. Jumatatu ndo tunaingia nazo. Kama hii, yani Jumatatu hatuna kazi. Naona hatuna kazi sana, ni kusubiri tu. Kwa tunaangalia tu pair ipi imekubali, ipi tunasubiri, ipi imetuacha tutafute tena entry. So hii itakaa kama hivyo. Lakini maybe soko inaweza ku open if aggressive likapita na stop loss bila hata mtu kuingia mtu yoyote. So muangalie hata market open before, sio unajirusha tu. Soko tu limefunguka, alisema mentor to sell, alisema yule jamaa ambaye alikuwa ana analyze kule, alisema to sell. Wanaangaliaga na confirmation. Ngoja na huko ni jaribu ku screenshot hizi setup ili Jumatatu nitazituma kwenye community huko. Pair gani nyingine? Pair gani nyingine jamani? Another pair.